Kuna watu wanasema tukiolewa tutakuwa na amani. Baada ya kuolewa na kuambia hawana amani kwenye ndoa zao, hawana furaha kwenye ndoa zao. Baada ya kuolewa wamefika mahali wanajuta kwa nini waliolewa, na wenye kuoa wakisema tukioa tutakuwa na amani. Baada ya kuoa cha moto wamekipata, wamekuwa ni watu wa migogoro na mizozo ya kila namna kwa sababu ya kukosa amani ya Kristo. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Hata magari yakiondoka, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Hata mke akikuacha, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Hata mume akikuacha, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Magari yakiondoka, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Mali zikiondoka, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Kuna watu wanakosa amani wanapoona maduka yanazidi kuchakaa, hawaoni faida yoyote. Nataka nikuambie jioni ya leo, oh, ninaye Yesu peke yake anaweza leta amani hapo hapo ulipo. Acha maduka yapotee, mpendwa, Yesu hatakuacha. Wako watu walikuwa na maduka, lakini leo nataka nikwambie hawana maduka kwa sababu wanaye Yesu, bado wanayo imani ya kwamba Mungu atawapatia maduka mengine. Ukiwa na Yesu, hata magari yakiondoka, kwa sababu unaye Yesu, Mungu atakupatia gari nyingine. Ukiwa na Yesu, hata mwanamke akisema na kwenda, wacha aende, kwa sababu unaye anayetengeneza wanawake, anayetengeneza wanaume. Ayubu alifika wakati alipokuwa akipitia changamoto, anapitia changamoto za kufiwa na watoto wake, za kufiwa na mifugo. Mke wake akamwambia, Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Ayubu akasema, yatupate mema tu, mabaya yampate nani? Ayubu aliposema hivyo, mwanamke akasema, mimi sikuja kuteseka. Wanawake wengi hawapendi mateso, wanasema mimi nimekuja kurelax, nimekuja kula maisha. Nakwambia mke wa Ayubu akamwacha Ayubu na mapere yake, akamwacha Ayubu anajikuna na mapere yake. Wako wanawake mmeacha waume zenu kwa sababu wamefilisika. Wako wanawake mmeacha waume zenu kwa sababu wana miaka mingi, wanaugua hospitali, wako kule Muhimbili, wengine mmewatoroka, mmewaachia wazazi wao. Nataka nikwambie, yuko Yesu peke yake ambaye ni mfariji wa kweli. Hata mme wako anaweza akakusaliti, lakini Yesu hawezi akakusaliti. Hata mme wako anaweza akakusaliti, lakini Yesu, Yesu hawezi. Yesu hawezi. Yesu hawezi. Wako watu rufaa hapo hospitali ya mkoa wa Iringa, watu wanaugua, wanaumia, wanaumwa sana, lakini wamesalitiwa na waume zao, wamesalitiwa na wake zao, wameachwa hapo, lakini yuko Yesu bado yuko pamoja nao. Bwana bado anawapigania, Yesu bado anawatetea, Yesu bado hajawaacha. Nataka nikwambie, unapofikiri kwamba haiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Unaposema atafia hospitali, utakuta ngoma imeinuka na inaishi, na wewe umekwenda kwenye michepuko yako, mwanaume anarudi akiwa na nguvu tena. Wakati mke wa Ayubu alipofikiri Ayubu anakwenda kupoteza mwelekeo, Mungu akamuinua Ayubu, akapona ugonjwa wake, akampatia mke mwingine, akampatia na watoto wengine, akampa mke mwingine, narudia, akampatia na watoto wengine, akawa na watoto wazuri kuliko watoto wa kwanza, akawa na mke mzuri kuliko mke wa kwanza. Kwa hiyo usije ukajichanganya ukasema namuacha eti kwa sababu anateseka, kwa sababu anapitia magonjwa, kwa sababu amefilisika. Yuko Yesu. Wakati wanadamu wanakuacha, yeye hawezi kukuacha. Wakati wanadamu wanakutupa, Yesu hawezi kukutupa. Watu wa Mungu ambao mmeokoka, mnaomwamini Yesu na kutia moyo jioni ya leo, oh, yuko Yesu ambaye anaupenda moyo wako, ambaye anayapenda maisha yako. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Utakuwa salama kuliko kawaida. Watu wana maduka lakini presha zimekaa kwao. Ukimuuliza dada nini shida, anakwambia ndugu, hapa nilipo na TRA, nilichukua mkopo, biashara zenyewe ni ngumu, haziendi. Usikafikiri kwamba hata wenye maduka wana amani, hata na wenyewe hamna amani, wanakosa amani. Lakini yuko Yesu mleta amani, atakayeleta amani hapo kwenye duka yako, atakayekupatia majibu. Uko na mwanamke anachukua pesa ya duka yako, mwanaume analia kila siku kwamba uchumi ni mgumu, lakini kuna kademu kanachukua pesa ya dukani kwako. Yuko mwanamke umerelax tu, umelala usingizi, badala ya kuombea mume wako kwamba duka letu limefika mahali pabaya, kwamba biashara yetu imefika mahali sio pazuri, baada ya kumlilia Jehova, wewe umefika mahali umesema nasusia, naacha na mume wangu na kwenda kwetu. Acha nikwambie, hakuna kuachia ndoa yako, hakuna kuachia biashara yako kwa mwanaume ambaye ametekwa na huyo kahaba, ambaye ametekwa na huyo mwanamke kahaba. Yuko Yesu amesema ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna kahaba atakalia ndoa yako, hakuna kahaba atakalia mume wako, hakuna kahaba atakayeendelea kula maisha na mume wako, kwa sababu Yesu amesema yasiyowezekana kwenye akili yako, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuna maisha mabaya sana, tuna maisha ya kulialia. Wako maadui wanatamani wasikie sauti yako. Kuna mdada unajieleza eleza, mume wangu ni muhimu, amechepuka, ananichiti, ananichiti. Acha nikwambie, acha muda wa kupiga kelele na hao wanawake wenzio huko saluni. Acha kuwasimulia shida ya mume wako, nenda kwa Yesu kasimulie shida yako, nenda kamweleze Yesu taabu ya ndoa yako, nenda kamweleze Yesu shida ya ndoa yako, nenda kamweleze Yesu taabu ya uchumi wako, nenda kamwambie Yesu, piga magoti, mwambie Yesu, nimechoka kuonewa, nimechoka kudharaulika, nimechoka kumvamiwa, mume wangu ametekwa, mke wangu ametekwa. Mwambie Yesu, atairejesha amani iliyopotea, atarejesha furaha iliyopotea, atarejesha kicheko kilichopotea. Oh, jioni ya leo nasema na mtu aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, aliyekosa majibu. Yesu alete majibu kwa ajili ya moyo wako. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Yuko Yesu pale msalabani alisema yote imekwisha. Pale msalabani yote imekwisha, yote imekwisha. Hata wanachungaji ukiwaambia shida zako wanajifanya wenye kushikilisha, lakini zaidi ya yote wanakusemasema tu. Usiwe wavivu kama fulani haombi, usiwe wavivu kama fulani hana muda wa kuomba. Lakini ukikaa na Mungu, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mdomo wako umejaa kulaumu, mdomo wako umejaa kulialia. Kale kanyimbo, siwezi mimi, siwezi, unaimba kila siku, siwezi mimi, si. Kwa nini huwezi? Hauwezi kwa sababu tabia zako hazijautafuta uso wa Bwana, hazijamtafuta Jehova. Rudi kwa Yesu, mlilie Bwana, mwambie Bwana, nimechoka maisha haya, nimechoka kuonewa, nimechoka kulialia, maana adui yangu ameyaona machozi yangu kwa muda mrefu. Nimekuwa mtu wa kulialia na hakuna anayenionea huruma, anayefuta machozi yangu alipo, lakini yuko Yesu, futa machozi ya wanadamu. Yuko Yesu anaweza kukufuta wewe. Wanadamu wakikufuta machozi watakusema kwa majirani, wanakuambia simuone hivi, bila mimi kumtia moyo asingetulia, bila mimi kumfariji asingetulia, lakini yuko.